Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi amewasilisha ujumbe maalum wa Rais John Magufuli kwa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kuhusu masuala mbalimbali ya ushirikiano baina ya nchi hizo mbili na kimataifa. Katika ujumbe huo, Tanzania imeahidi kuiunga mkono Kenya katika nafasi ya mjumbe asiye wa kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kipindi cha mwaka 2021-2022. Mara baada ya kukabidhi ujumbe huo wa Rais Magufuli kwa Rais wa Kenya, Profesa Kabudi akiwa nchini Kenya amepata fursa ya kushiriki katika uzinduzi wa ripoti ya mpango wa kujenga umoja na ushirikiano wa nchi hiyo na kuwataka raia wa Kenya kushikamana na kuziba mianya ya siasa za kikabila ili kuwa na taifa moja.
Na moja ambalo Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alinituma nije lilete Kenya ni kuwaeleza wa Kenya that the United Republic of Tanzania supports the candidature of Kenya for the non-permanent seat in the United Nations General Security Council. The support of Tanzania, the unflinching support of Tanzania is guaranteed because we believe Kenya has the competence to articulate, but also to be able to protect the interest of Africa in the United Nations Security Council. So we'll be together in that journey of making sure that Kenya gets that position, and it will be a proud not only to Kenya, but also to Tanzania.
Kwa upande wake, Rais Kenyatta amesema kuwa taifa hilo kwa miaka mingi limekuwa likiendeshwa kwa siasa za kikabila, jambo ambalo halipendezi. Amewataka wanasiasa wenzake kuacha siasa zinazochochea mgawanyiko na kuwataka kutumia fursa iliyojitokeza kupitia mpango huo kutoa maoni ya namna bora ya kufanya siasa za kistaarabu zisizochochea uhasama. Hizi ni miongoni mwa update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.